Naweza nikasema baadhi ya ngoma ambazo watu wanazipenda ambazo mimi nimeproduce. Kuna ile ngoma ya Lunya Station 3, hii production yake ilikuwa noma sana.
Oh, yes.
So watu walipenda production, sound ilikuwa iko tofauti. Unajua sisi muziki wetu tuna tatizo sana la kwenye kutafuta sound. Unajua unaweza sio ukafanya muziki ambao una trend, lakini inabidi utengeneze trend yako mwenyewe. So hiyo inakuwa inachukuaga time sana, sababu unakuwa unajaribu kufanya vitu vingi ili mpaka ujipate ufanye kitu cha tofauti.
Chukua muda mrefu.
Kwa hiyo ile ilikuwa noma pia. Kuna ngoma fulani ya Joh Makini inaitwa Bobea.
Yeah, Bobea.
Production yake pia ilikuwa noma.
Jua tumechapa midundo mingi, yani midundo kama midundo tumechapa mingi sana, lakini producer yote yule, kuna ile midundo kwamba imepita sehemu fulani hivi tandika huko, akilisikia ligoma anasema dai bana, niliumiza kichwa, mimi nataka mitatu tu. Kwamba hiyo umeshai kupita sehemu nasema da pale niliumiza sana kichwa pale.
Yani ngoma
Na
unajua muziki bwana ni science, ni art lakini ni science. Unajua unaweza ukawa unafanya kitu wewe ukachukulia kawaida. So watu wanavyokipokea ndio utaona ile reaction kwamba yo kumbe da ilikuwa tulifanya maajabu, tulisafiri, unajua vitu kama hivyo.
Kwa ukubwa.
So mimi naona kwenye production zangu zote na dedicate vitu vingi sana mpaka production inakamilika. Ila naweza nikasema baadhi ya ngoma ambazo watu wanazipenda ambazo mimi nimeproduce. Kuna ile ngoma ya Lunya Station 3, hii production yake ilikuwa noma sana.
Oh, yes.
So watu walipenda production, sound ilikuwa iko tofauti. Unajua sisi muziki wetu tuna tatizo sana la kwenye kutafuta sound. Unajua unaweza sio ukafanya muziki ambao una trend, lakini inabidi utengeneze trend yako mwenyewe. So hiyo inakuwa inachukuaga time sana, sababu unakuwa unajaribu kufanya vitu vingi ili mpaka ujipate ufanye kitu cha tofauti.
Chukua muda mrefu.
Kwa hiyo ile ilikuwa noma pia. Kuna ngoma fulani ya Joh Makini inaitwa Bobea.
Yeah, Bobea.
Production yake pia ilikuwa noma. Kuna ngoma nyingine ipi ambayo naweza nikasema, kuna ngoma zingine hazijatoka ni noma zaidi. Unajua mimi sifuatiliagi sana ngoma ambazo na produce.
Balaa.
Yaani
Hiyo kwa nini?
naonaga kama nitabaki kwenye box. Kwa hiyo inabidi nifanye vitu vya tofauti, kwa sababu nikiwa nafuatilia production ambazo nimefanya nyuma naona kama nitabaki kwenye box.
Yeah, twende nje.
So kwa hiyo inabidi nifanye vitu vya tofauti ili niweze kujipata kwa upande mwingine. Siwezi kubaki kwenye vitu vile vile ambavyo nafanya kila siku.
Oh, yeah. Sawa, hivi mtu anatokea tu anasema, Boboy, kwa nini mwaka huu 2025 tumeanza kama hivi? Kwa nini mipango mikubwa zaidi kwenye muziki wako iko vipi? Unaweza kumwambia nini huyo mtu?
Mipango bwana, kila mtu ana mipango yake. Ila kwenye kama vijana unajua si nataka tunajua wengi tunatoka kwenye familia za kimaskini, kwenye familia ambazo wanatutegemea. Yaani kwanza labda walikuwa waamini kwenye kitu ambacho sisi tunaamini. Kwa hiyo ukishapata nafasi kama hii, watu wanakuamini, jamii inakuamini, hata kama bado hujaanza ku make it, unaona kabisa kwamba niko sehemu sahihi kwenye kitu ninachokifanya. Kwa hiyo cha muhimu ni kufanya kazi, kuwa na adabu. Pia kuna cycle yako pia, watu gani ambao unakuwa nao muda mwingi. Unajua washikaji pia wanaweza kuchangia wewe wahi kufanikiwa au uchelewe kufanikiwa.
Utaelekea vipi?
So cha muhimu ni kufanya kazi nzuri, cycle isiwe kubwa sana, na watu wasapoti miziki mizuri. Yeah.
Light.